Wananchi, Mr. Speaker, wanateseka mpaka inafika mahali wanaleta mjadala ya nguvu ya kiume na nguvu ya kike kwa bunge. Mr. Speaker, wakati tunafanya siasa lazima tukue watu wa mahesabu. Mimi nimefanya mahesabu yangu. Mr. Speaker, wakati mimi na support kiongozi wangu Rigathi Gachagua, na msupport na fact, na msupport na evidence yenye iko kwa ground, Mr. Speaker. Solution ya hiyo mashida yenu yote ambayo mnalia hapa, sijui mara watu wanashikwa wapi huko Lake Victoria. Solution ya mashida yenu yote ya masomo, matibabu ni His Excellency Deputy President Rigathi Gachagua. Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, wakati nasema Deputy President Rigathi Gachagua ndiye solution ya hii mashida yote, hata wewe fanya mahesabu. Huyu deputy president ambaye alitimuliwa kwa ofisi sababu ya upuzi ya wabunge, na mlisikia tu vizuri sana speaker anasema over 56% ya wabunge watarudi kwa bunge come 2027. Ule ni kiongozi ambaye aliongoza kwa matendo. Mr. Speaker, wakati unaita mtu mkabila ni sababu yeye ameenda kushughulikia wakulima. Wakati unaita mtu mkabila, Mr. Speaker, sababu yeye amekataza vijana kukunywa pombe. Wakati unaita mtu mkabila sababu yeye anatetea vijana wa Gen Z wasihangaishwe na serikali, mimi nashangaa sana. Jiulize swali, huyu deputy president alitoka one term member of parliament, akatoka hapo akakuwa deputy president. Hata wewe fanya mahesabu, unaweza aje toka primary uende university? Si ni kumaanisha wewe ni genius? Si ni kumaanisha wewe ni genius? Hakuna kiongozi mwingine, hata huyu William Ruto ambaye amepotosha Kenya, alianzia sijui 192 akakuja akavurutwa mpaka dakika ya mwisho, lakini huyu Rigathi Gachagua ameanzia hapa akakuwa genius, akakuwa deputy president. Mr. Speaker, naomba wananchi wetu, wakati tunaangalia siasa, tusiangalie siasa na hasira, tusiangalie siasa na makasiriko. Hakuna mahali tutaenda kama nchi. Mr. Speaker, jiulize swali, wakati tulikuwa na ofisi ya mama yetu Dorcas, hakuna vijana wa Jamhuri ya Kenya alikuwa anashughulikia kama mama, mpaka tukampea jina ya Mama Boys. Hakuna jela mama hakuingia, hakuna. Wakati unasikia vijana wa Jamhuri ya Kenya wanateseka, mama alikuwa anaangalia vijana wake, anaenda mpaka jela zote, anataka kusikiza nyinyi vijana, kwa nini mnasema mko jela? Anakuja kwa ground. Mimi wakati nilikuwa huko raia, Mr. Speaker, nilikuwa mlevi, isipokuwa ni Rigathi Gachagua ningekuwa tu huko kwa chang'aa, lakini juhudi zake ndio maana naambia Mungu alinde Rigathi Gachagua. Nikimalizia Mr. Speaker, sitaki kuongea mengi, naomba United Opposition kama inawezekana, come 2027 muweke Rigathi Gachagua kama flag bearer wa United Opposition, na yeye ndiye dawa ya Jamhuri ya Kenya. Yeye ndiye dawa ya huyu Kasongo. Ameongoza kwa matendo, ameonyesha uhakika ya kwamba yeye ni kiongozi, lakini wakati tunamwekea njama ya kumwita mkabila, hata hatuna ushahidi, lakini tunaona yeye ni kiongozi pamoja na familia yake, anashikanisha Wakenya pembe zote na atafanya Kenya yetu isonge mbele. Asanteni Mr. Speaker, na mimi najua na nataka niambie Rigathi Gachagua akae wima, akae imara, asihangaike, asibabaike. Wale watu ambao wanamwekea njama, mavijana kutoka ng'ombe zote za Kenya, hata hapa kwa bunge, Mr. Speaker, vijana wananiuliza tutapatana aje na huyu kiongozi.
Hatujakuuliza, hatujamuuliza, hatutaki, hatujamuuliza.
Hatutaki. Mimi kama kijana nasimama kiti ya MCA hapa Embakasi Ward on a serious note, na mimi ningependa support ya wananchi. Sina pesa, lakini pia mnaweza ni support kwa hii namba 0707 29 78 14. Yoyote anaweza ni support ili niweze kuwezesha kampeni yangu mahali pale. Already niko na speaker, vitu iko sawa. So mimi kwa hii mada yenye mumeleta ya Aden Duale, mimi nataka kumwambia rais, sababu mimi nilikuwa nasikiza.